Hiyo kwenye mambo yoyote ambayo unakuwa unayafanya kwenye maisha yako, aim, nia yako hasa iwe kushinda, sio kuwaonyesha watu kama unapambana. Tupunguze show off. Tukiangalia maisha yetu, wewe tu mwenyewe, kabla watu wengine nje hawajakupigia makofi wakasema wow, hongera, kazi yako inaendelea vizuri, jamani, hongera, umekuwa mdada mzuri sasa. Kabla watu wengine hawajaja na makofi ya pongezi, wewe mwenyewe ukijiangalia ndani useme umaskini hapa nimeshinda. Amen. Hapa kwenye kazi nimeshinda. Ndugu zangu, mtu wa ndani akiwa so active, tutapunguza vilio vingi sana. Kila nikimsikia mtu akiongea aidha kuhusu kazi, kuhusu mahusiano, kuhusu biashara, kila nikimsikiliza najua tu hapa huyu mtu wa ndani ya kumsikiliza. Mtu wa ndani so clear. Mtu yeyote asikudanganye, unamhitaji mtu wa ndani kufanya decisions. Chakula cha mtu wa ndani cha kwanza ni neno la Mungu. Ndiyo maana maandiko yanasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, yani the moment tu umeingia ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kingine kabisa. Kiumbe kipi hicho? Kiumbe kile cha mwanzo ambacho kina sura na mfano wa Mungu. Ndugu yangu, Mungu haulizi, hawezi kusema hivi hii kazi niichukue au niiache, nikasome kozi gani? Kila unapoona mambo ambayo ulitakiwa kujijibu wewe mwenyewe, then unatafuta jibu kutoka nje, tayari ujue something is wrong with your inner man. Mama mchungaji, ni vibaya kuomba ushauri? Sio vibaya. Mama mchungaji, ni vibaya eh? Mimi nikamwambia mtu fulani jambo langu aniombee? Sio vibaya. Kwa hiyo kama mtu wetu wa ndani aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kweli huko ndani, inakuwaje utake ushauri kwa mtu mwingine? Something is wrong. Maisha yamekuwa designed mtu aamue kutokea ndani kwenda nje, sio kutokea nje kwenda ndani. Nikasema kwa nini hutakiwi kufanya maamuzi kutokea nje kwenda ndani? Kwa sababu mtu wa nje kwanza aliumbwa baada ya mtu wa ndani. Kwa hiyo mtu wa ndani ndiyo mwenyeji, maanake mtu wa ndani alitengenezwa kwanza, ndiyo akaja mtu wa nje. Tunaweza kusema mtu wa ndani ni mwenyeji, mtu wa nje ni mgeni. Ndugu yangu, inawezekanaje kila unapoyasubiri mazingira ya nje yatoe kule taarifa ya kuletea wewe ndani? Yaani wewe kila unapoona kichwa kinauma ndo unaanza kuombea afya. Kila unapomwona Baba Joji kachelewa kurudi ndo unaombea ndoa. Umeiona kwanza hasara ndo unaomba. Something is wrong. It was supposed to be moyo wako tayari unakupa signals. Ndio maana mtu wa ndani, ndugu yangu, ukimtumia vizuri umetoka. Amen.